Ndio inaendesha uchumi ya taifa la Kenya. Serikali yoyote ambaye inataka kusongesha Kenya mbele lazima ishughulikie wanabodaboda, na hawa vijana walitusaidia sana wakati wa campaign. Hata sasa hivi wanazidi kusaidia uchumi ya taifa letu la Kenya. Kama serikali, ningependa kukuomba Mheshimiwa Naibu wa Rais, mbali na empowerment hii tunafanya, tuzidi kuangalia maslahi ya hawa vijana wetu wa bodaboda ili maisha yao izidi kuwa bora. Wengi wao ile pikipiki wanaendesha ni ya kukopa na wanauziwa kwa bei kali sana. There are many companies ambaye wamebadilisha hii sekta. They are turning our young people into modern day slaves. Mtu anaendesha pikipiki na mwisho jioni inachukuliwa na loan yote. Mimi ningependa at a policy level, because you in cabinet you propose a policy, us in parliament we pass for you the legislation. We have to relook into this sector, Your Excellency, so that there is some affirmative action, because this is a sector that creates employment for many of our young people. We must make sure that we promote and make sure that we have made the price of acquiring a boda boda machine ikue chini kwa bei ile ambayo mwananchi huyu anaweza kufikisha. And that is possible, Your Excellency. NTSA as well, ile license ambayo wanalipa bei yake iko juu sana, Your Excellency. At a policy level, in liaison with our training institutions kama TTI, we can offer training for them at nearly 50% of the price ile wanalipa, ili maisha yao iweze kukua vizuri. Boda boda power! Boda boda power! Ya mwisho, Your Excellency, kuna yule mwenda wazimu tulifukuza kazi. Juzi nimeona anaongea, mimi nimeshangaa kabisa. Yaani ati anasema ati wanataka kushikanisha Baba Raila Amolo Odinga na William Ruto ati wawafukuze. Wewe unaweza fukuza nani wewe? Gachietha anaweza fukuza sisi kweli? Na ule mwingine wa kuchanua nywele 1 hour. Kabla amalize kuchanua nywele sikiti ilienda kitambo. Wale wanatuweza kweli? We want to tell you, wewe Mr. Rigathi Gachagua, Raila Odinga is not your age mate. Maneno ya kutaja taja yeye ovyo ovyo ondoa kwa hiyo mdomo yako chafu. Heshimu what Raila Odinga has done for this country, you will never do even if you lived to be 200 years. Kwa hivyo maneno ya kuongea ovyo ovyo kwa mikutano na kutaja rais, kutaja prime minister, those are senior leaders that have done great things for this country. The only thing you have ever done for this country is to steal from all your employers. From parliament, when you are an employee there, we know that you stole. When you are a DO, you are fired for stealing maize and beans. When you are Uhuru Kenyatta's PA, you stole his money for buying cigarettes. Sasa wewe, kuna kazi gani ingine unajua kufanya isipokuwa maneno ya kuiba? Alafu ati wanatuambia hao ndio watakomboa Kenya. People that have absolutely no plan for this country. Wanatuambia ati when they get to office, they will abandon SHA, watatoa hii affordable housing. Ukiangalia hii town ya Siaya today, the biggest skyscraper that is coming up is the affordable housing program that is being implemented by this administration. If somebody is saying they will reverse those gain, is that person normal or mwenda wazimu? Si ni wazimu? Na wacha niwaambie, mtu asikae chini afikirie kwamba ati it is possible again to ever marginalize any part of this country. The broad-based government came to end marginalization. It came to end the politics of setting aside certain parts of the country as if they don't belong to this public. The people of this region have made their contribution in making Kenya a great republic, and we shall not allow ever again for them to be reduced to be beggars by politics of the likes of Wamunyoro. Niseme nisiseme? Siaya power! Siaya power! Hata mimi nimekuja na mchango wangu wa 500,000 Kenya shillings.
Asante sana, thank you. Bas, bas.
Oh, hii ni wenyewe.